Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Haya mashindano ni sehemu mojawapo ya ubunifu uliofanywa na benki yetu kupitia HR katika kujenga umoja wetu, urafiki kama familia moja, kujipa nguvu katika kazi zetu na kuendelea kuwa wabunifu. Leo hii tunahitimisha awamu ya mwaka 2023. Tunaanza awamu ya mwaka 2024. Niwajulishe tu wale ambao hawajafanikiwa kuweza kuwa washindi, bado nafasi ipo, bado nafasi ipo. Niwatakie tu burudani njema, kwa maana siku ya leo mkiwa Arusha, kama alivyotuambia Mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa, amesema sehemu ziko nyingi za burudani, lakini sisi kama viongozi wenu tutaendelea kuwapa nafasi nzuri ya kuendelea kufanya mchezo kama sehemu ya kujenga afya zenu, lakini kuibua vipaji katika benki yetu. Nawapongeza sana na watakia jioni njema.
Niwashukuru sana wachezaji na timu zote zilizoshiriki. Mashindano yalikuwa ni mazuri sana. Sikutegemea kwamba CRDB kuna vipaji vya hatari kama namna hii. Nimeangalia kule netball Chaneta walikuwepo hapa. Mimi nadhani hii timu inaweza ikawa timu ya taifa. Lakini hata football wameonyesha vipaji vya hali ya juu sana.
Kwanza kushinda ni furaha, asikwambie mtu, kushinda ni furaha kubwa sana, na siri ya mafanikio ni mazoezi na kujituma.
Tunamshukuru MD wetu wa CRDB, amekuwa kiongozi wa mfano, ameboresha na amethamini swala la michezo kwa wafanyakazi wake, lakini pia tumetengeneza bondi na umoja kwa sababu tumekutana zoni tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti na kutengeneza umoja sisi kama wafanyakazi, lakini pia tunaimarisha afya zetu na kutengeneza fursa zaidi na zaidi katika benki yetu ya CRDB.
Zawadi kwa futboli, mshindi wa kwanza amepata kikombe, medali ya gold na ataondoka na kitita cha shilingi milioni 13. Mshindi wa pili amepata silver, anaondoka na kitita cha milioni 9, na mshindi wa tatu kwa futboli anaondoka na milioni 6. Kwa netiboli, mshindi wa kwanza amepata kombe, medali ya gold na shilingi milioni 9 kwa netiboli. Mshindi wa pili anapata milioni 6 pamoja na medali ya silver. Mshindi wa tatu anapata bronze medali na pamoja na milioni 4. Pamoja na hiyo, kuna zawadi zingine ambazo zimetolewa na viongozi. Kwa netball yule mshindi wa kwanza ameongezewa milioni 4, kwa hiyo ni milioni 9 jumlisha milioni 4 ambayo hapo ni milioni 13, na mshindi wa pili wameongezewa milioni 2, kwa hiyo kutoka 6 imekuwa 8. Kwa hiyo na viongozi wetu wanaendelea kuwatia hamasa wachezaji kwa kuongezea hela. Hizo ni zawadi ndogo ndogo.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.